Hi guys. So Instagram is stressing me the F out. But tutashinda. Anyway, naomba kila mtu ajiandae kwamba akaunti yangu ya Instagram muda wote itapotea. Naomba isilete confusion yoyote. Naomba watu wasianze kuhangaika sijui ni jamani itakuwaje. Yaani tusipoteane. Hii akaunti muda wote inapotea. Lakini tayari tumeshasema tarehe 29 nchi inakombolewa. Tarehe 29 kila Mtanzania, kama wewe ni Mtanzania, wewe ni mzalendo unaipenda nchi, tarehe 29 saa 12 asubuhi utakuwa barabarani kuiokoa Tanzania na hawa majangili. Ndugu zangu, kila kitu wanabeba, kila kitu wanakomba, rasilimali wanazichimba, kila kitu, bandari wametoa. Ndugu zangu, airport ya Kia inaenda kwa Oman, iko kwenye process, na one of the reasons ni wanyama wale, na pia pale around Kia pale ndio kwenye Tanzanite, around pale kuna Tanzanite. So yani tunaenda kupoteza rasilimali zote za nchi tusipoondoa watu. Gen Z, watoto wenu hawatokuta kitu. Kingine ambacho nataka kukiongelea ni nyinyi ambao mnanitafuta all the time, mnaniambia sijui zile kazi dada Mange kweli zilikuwa feki, ile website haifanyi kazi, kila tukiingia website ina error. Guys, hivi ni kwamba hamjui mchezo mnaochezewa. Nishawaambieni hakuna kazi hapo, anawaweka tu busy. Hiyo website ataifungua tarehe 28 usiku, itafunguliwa, itakuwa sawa. Anachotaka ni tarehe 29 wote Gen Z muwe ndani mna apply hizi kazi, ndio anachokitaka. Kwa hiyo tarehe 29 itafanya kazi ili msiandamane, mkae ndani mna apply, kwa sababu tarehe 29 ndio kawaambieni ndio siku ya mwisho ya kuapply. Kwa hiyo ndio akili waliotumia kwamba haya majinga ni maskini, hayana kitu. Tukiambia tarehe 29 ndio deadline, siku ya mwisho ya kuapply, na tukafungua siku hiyo, yote hataenda kuandamana, yatakaa ndani yana apply. Guys, kama hizi kazi zipo tutazikuta baada ya maandamano. Mimi dada yenu nitamwambia yoyote ambaye atakuwa ndo ameshika nchi baada ya, nitamwambia tunaomba hizi kazi kama zipo zitangazwe upya. Kwa hiyo tarehe 29 usikae ndani una apply kazi, ndugu yangu. Hii ndio plan walionayo.
Hi guys. So hii issue ya wanajeshi kutoka Uganda kuingia kupitia Lake Victoria, like I said, sio habari imetoka kwangu na sina uhakika nayo na sijui kama ina ukweli wowote au haina ukweli wowote, lakini kwenye situation tulionayo vitu kama hivi, yani kila information ni bora kuichukulia serious kuliko kuidharau, alafu baadaye mnakuja kuregret, unajua? Yeah. So kwangu mimi nachokiona anachojaribu kukifanya Samia, mnajua siku zote kwenye haya maandamano, hizi nchi zilizoandamana, wananchi wanakuwa wameandamana kwa muda, unaona. Kwa hiyo nchi inakuwa kwenye confusion, unajua, kwenye ile limbo haieleweki, pale ndo jeshi linapoingiaga. Kwa hiyo jeshi linapoingia kuchukua nchi kivile, linakuwa halijafanya uasi, kwa sababu nchi ilikuwa kwenye matatizo, haieleweki nani rais nani nani, yani nchi iko ndio. Kwa hiyo pale wanaingia wanachukua bila kuasi. Sasa kwa hiyo Samia anachojaribu kufanya ni kuwaondolea wanajeshi ile opportunity ya kwamba nchi ilifika sehemu haieleweki, yani watu wanaandamana haieleweki, yani ovyo ovyo. Kwa hiyo anajaribu kuyaua maandamano pale pale atakapoanza, yani yakianza pap ayamalize pap, ili jeshi sasa likose ile uhalali sasa ya kuchukua nchi. Kwa hiyo anajaribu kuyaua haraka sana, ndio maana anahangaika sasa kuwaleta hawa Waganda, kwa sababu ameshaona jeshi la polisi Tanzania haliko naye, jeshi la wananchi haliko naye, ndio maana anawatafuta hawa sasa ambao watakuja hapa sio ndugu zetu na watakuwa hawana huruma na sisi, unaona. Kwa hiyo huu ni wito kwa jeshi la wananchi Tanzania, msisubiri, yani dakika ile ile wananchi wakiingia pale pale ingieni. Akisema mmeasi atajua, sisi tutawasamehe mbele kwa mbele, tumewaruhusu.
Okay, atajua yeye na mwanae kama mmeasi mmenini, atajua. Kwa hiyo wananchi pale pale wakitoka ile saa 12, yani nyie saa 12:30 mnaingia mnachukua nchi. Yani wachekini tu wananchi wakiingia tu pale pale, msisubiri mpaka Samia alete wale watu wake kuja kusquash yale maandamano, kwa sababu hiyo ndio plan yani alionayo. Anajaribu kuwaondoleeni nyinyi uhalali wa kuchukua nchi kwa kuyamaliza yale maandamano haraka pale pale. Ndio maana analeta watu sasa kutoka nje kuja kumsaidia. Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale, hapo achaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule, yani haelewi kitu kwa sababu naye anapewa.
Hii video ni kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan na Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa nini nimemtaja Kikwete na wakati hayuko serikalini tena? Nimemtaja Kikwete kwa sababu Kikwete ana influence kubwa juu ya Samia. Kumbukeni kuwa Kikwete ndio aliye force na kumpitisha Samia kihuni kule CCM, huku akijua kabisa kwa nchi nzima wananchi hawampendi Samia, hawamtaki Samia, akijua kabisa hata huko CCM hawamtaki, lakini akafosi akampitisha kwa maslahi yake binafsi. Na pia Samia alishawahi kusimama hadharani na kutuambia kwamba Jakaya ndio bosi wake yeye. Kwa hiyo ndio maana nimemtaja hapa yeye kama bosi wa Samia, aongee naye. Zimebaki siku 10, mnaweza kuliokoa hili taifa. Tarehe 29 machafuko yaenda kutokea. Yaani hakuna namna, machafuko yaenda kutokea. Huyo mama hawezi kupita, lakini bado kuna muda wa hawa watu wawili, Samia na Kikwete, wakaliokoa hili taifa, kama tu wakiamua kuacha ubinafsi, wakiamua kuacha uchu wa madaraka na uchu wa mali, wanaweza kuliokoa hili taifa. How? Kikwete anaweza kumshauri yule mama asitishe huu uchaguzi sasa hivi, huu uchafuzi, sio uchaguzi, uchafuzi anaofanya asitishe. Alafu kama jinsi ambavyo katiba inamruhusu, kama jinsi ambavyo katiba inamruhusu, kama akiona kuna hatari inakuja, katiba inamruhusu kulirudisha bunge in session. Samia anaweza kurudisha ile bunge, akapitisha katiba mpya, akakaa pembeni na akairuhusu nchi iende kwenye uchaguzi wa amani, akaiokoa nchi. Bado kuna siku 10. Kikwete, do the needful. Save this country. Save this country. Watanzania sio wale Kikwete uliowazoea wewe kipindi chako. Watanzania wa kipindi kile ulikuwa unadili na Chadema, ulikuwa unadili na group la Watanzania. Sasa hivi unadili na nchi nzima. There's no way out. Lazima mtoe haki. Watanzania wanalilia haki. Lazima mtoe haki. Mwambie huyo mama asitishe uchaguzi mara moja, aitishe bunge, apitishe katiba mpya, nchi itulie, kila mtu awe roho yake open. Mimi naweza nikawaambia sasa hivi Watanzania wengi hawajali chama gani kiko madarakani, wanachotaka ni haki. Mimi personally I don't care nani yuko madarakani, chama gani, sijali. Kinachotakiwa hapa ni haki. Pitisheni katiba mpya, wapeni Watanzania nafasi ya kuchagua rais wanayemtaka, chama wanachokitaka, wabunge wanaowataka, na nchi itapata amani ya kweli, amani ya milele. Lakini msipofanya hivyo, ndugu zangu, hii nchi inaenda kupotea. Watu wawili nyinyi ndio watu wawili mnaweza kuokoa watu milioni 60. Do the needful. Kama ni mali mnazo za kwenda kuishi kifalme mpaka mnakufa, mnataka nini tena na hii nchi? Mnataka nini tena? Tuachieni sisi, tuachieni.